Okay. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, ni siku nyingine, wasaa mwingine tena. World Trending TV tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha ama kukusogezea taarifa za burudani, michezo, habari za mastaa na vitu vyote ambavyo viko on trending ama vinavuma huko duniani. World Trending TV tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea ndugu yetu mpenzi mtazamaji. Naam, na hivi sasa bwana, kuna tetesi kumuhusu Maxi Mpia Nzengeli pia kuja kutua pale Msimbazi ili aje kuongeza ubavu kwa Debora Fernandez pale. Hii imekaaje? Klabu ya Simba Sports Club wanasema kwamba watahakikisha wanakwenda kugusa kidonda cha Young African kwa gharama yoyote. Wanahitaji kwenda kumng'oa Maxi Mpia Nzengeli ili aje aongeze ubora wa klabu ya Simba Sports Club ambayo ni klabu kwa sasa hivi inakuja vizuri baada ya kubomoa timu nzima, kufumua fumua na kuleta wachezaji wengine wapya kabisa ili waje waongoze gurudumu la Simba. Ingawaje kuna wachezaji wachache ambao wamewaacha wenye uzoefu, lakini hiyo imewafanya Simba waendelee kuwa na tamaa na kuwachukua wachezaji kama Pacome Zouzoua kutoka klabu ya Young African, lakini pia Maxi Mpia Nzengeli. Ingawaje bado haijawa official kwa sababu bado kuna mvutano wa klabu hizo mbili. Maxi Mpia Nzengeli anahitajika na klabu ya Young African, lakini pia bado Simba Sports Club wanamuhitaji, wanataka kudondosha dau kubwa sana kuinyaka saini ya Maxi Mpia Nzengeli. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kuna mengi sana ambayo yamezungumzwa, mengi sana ambayo yanaendelea juu ya sakata la usajili wa dirisha kubwa litakapofunguliwa, kwamba kuna wachezaji wengi sana watakuwa wanachukuliwa na vilabu hivyo viwili, Simba na Yanga. Lakini nikukumbushe ndugu mtazamaji, kabla hatujaendelea, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa, cha kufanya gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga kwenye familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, notification na update zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunazifanya kila siku. Naam. E bwana, klabu ya Simba inahitaji kujiongezea mabawa, iwe klabu ambayo haishikiki kirahisi baada ya kuwa na Debora Fernandez, lakini Jean Charles na wachezaji kama wapo, lakini bado kwa klabu ya Young wanammezea mate Maxi Mpia Nzengeli. Wanasema kwamba watahakikisha wanapokea ama wanainyaka saini ya Maxi Mpia Nzengeli pale Msimbazi kwa gharama yoyote, wako tayari kwenda kumvua kutoka klabu ya Young African, ambapo huku bado pia wanazungumza ama wanaendelea kuongea na viongozi wa klabu ya Azam Football Club ili wampate Faisal Salum baada ya Faisal Salum kushindwana na Waarabu kule Misri ambapo alikuwa anatakiwa, amesalia pale Azam FC. Sasa Simba Sports Club wanataka kuwekeza nguvu zote kwenda kuchukua Faisal Salum pale Azam, lakini pia kuchukua Maxi Mpia Nzengeli, na kuna wachezaji kadhaa ambao wameorodheshwa kutokea klabu ya Young African watahitajika na klabu ya Simba Sports Club. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, hii Simba inaweza ikaja kuwa ni Simba ya moto sana, kwa sababu kuna uwekezaji mkubwa sana viongozi na klabu nzima ama benchi la ufundi la Simba wanahitaji kufanya. Tayari Heritier Mpanzu ameshatua pale Simba Sports Club na bado wanahitaji kuongeza wachezaji wengine ambao wako na power na wana nguvu ya ajabu, ili mradi waende wakaongeze uwezo wa kupata ushindi kila mechi. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza na kukumbusha tena, haujachelewa, gusa alama ya subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata habari, taarifa, notification na update zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunazifanya. Kwa kufanya hivyo basi utapokea kila updates ambazo tunazifanya, lakini usisahau kulike, kucomment, kushare na washikaji ili wapate kujua nini World Trending TV tunawasogezea. Klabu ya Simba Sports Club na klabu ya Young ni klabu ambazo zina ushindani mkubwa sana, especially kwenye swala zima la usajili. Kila mtu anahitaji kuonyesha kwamba yeye ni mbora kiasi gani, lakini kwa mara hii klabu ya Simba Sports Club kwamba imeamua inataka kufanya investment kubwa sana iwapate wachezaji mahiri na hatari ili warudishe heshima ya Simba ile ambayo ilichukua misimu minne mfululizo, na Yanga alikuwa ni mtu wa kutoa sare na kila akikutana na Simba alikuwa ni mtu wa kupigwa ama kusuruhu. Klabu ya Simba wamedhamiria ubaya, kwamba ubaya ubwela wanataka kuonyesha tena. Endelea kutufuatilia ndugu mtazamaji wa World Trending TV kwa taarifa zaidi.